Ongea vyombo vya habari, kwa sababu hapo ukiongea waziri wako ataona kwenye taarifa ya habari, mkuu wa nchi ataona, atakuona. Sasa ongea na TBC, waambie kwa sauti ya wananchi waelewe. Mimi sasa hivi
Kwa jina naitwa Zaruki Kasimu Mohamed, natokea kijiji cha Ujamaa Malembe tarafani. Kiukweli tuna shida ya maji kubwa sana tena sana, tunahangaika kuhusu maji. Sasa hivi dumu 1000 linakalia na hamna hata maji, maji tunachota Kitangali. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijitahidi juu chini tupate maji.
Kwa shida ya maji, ni kweli tuna shida ya maji sana. Tunaiomba serikali mkataba ufungue mapema ili na sisi tupate kunywa maji hapa hapa nyumbani.
Kihi Hamis Madai. Kwa kweli shida ya maji ni kubwa mno, na tunashangaa hata huu mradi wa maji unakuwa hauendi mpaka leo hii. Watu tunashangaa, mpaka wananchi tunashangaa tatizo ni nini? Kwa sababu maji leo mpaka leo ni kati ya shilingi 1,700, yani kati ya shilingi ndoo 700 au 1,000. Sasa tunashangaa huu mradi mpaka leo wa maji, watu tuna shida kubwa, tatizo liko wapi? Na tunaiuliza serikali tatizo nini kuto kutuletea maji haya, au hao kandarasi nini tatizo lao ni kubwa ni nini? Huu mradi wa maji wa Mangombe.
Changamoto gani mnazipata hapa katika eneo lenu na wapi mnakopatia maji?
Hapa changamoto ni kubwa. Changamoto yake ni kwamba mpaka sasa hivi maji huwa tunapata Kitangali. Sasa Kitangali na hapa kama maili 15 hivi. Sasa hii ni shida kubwa ambayo tunayo sisi wananchi wa mji huu au wa kitongoji hiki.
Jina naitwa Daniel Lamson Waziri, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Mangombya, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Kwanza kwa ujumla nikubali kwamba changamoto ya maji kwenye eneo letu ni kubwa. Upatikanaji wa maji ni mgumu sana kiasi kwamba tunategemea maji yaletwe kwa boza kutoka Kitangali kuja kuuzwa hapa, kiasi kwamba yanauzwa kwa dumu moja shilingi 500,000. Kwa hiyo changamoto ya maji ni kubwa. Niungane na wananchi wanachokisema wako sahihi, maji ni changamoto katika eneo letu.
Ongea vyombo vya habari, kwa sababu hapo ukiongea waziri wako ataona kwenye taarifa ya habari, mkuu wa nchi ataona, atakuona. Sasa ongea na TBC, waambie kwa sauti ya wananchi waelewe. Mimi sasa hivi kwa hiyo toa ahadi yako na wananchi tutawatembelea tarehe 30. Mheshimiwa DC yupo, atakuja kuona maji wanafungulia Mangombe, wanakinga maji. Haya, waambie.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyokaa kikao cha kwanza, vikao viwili hapa, tuliweka lengo moja kwamba sisi mwezi huu tarehe 30 maji hayo yamefika hapa. Na mpaka sasa hivi maji yameshafika Mtongweni. Kwa tarehe 30 wananchi wote tunaomba tuwe mashahidi kabla tarehe 30 maji lazima yatoke hapa.
Mr. Mtongweni nataka hapa.
Na mimi nimehamishiwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi, sikuja kufanya bla bla.
Kwa hiyo kabla tarehe 30 wananchi hao watakuwa wanapata maji safi na salama.
Watakuwa wanapata maji na ndio kazi yangu mimi mheshimiwa.
Na yale mabomba utaanza kulaza lini?
Mabomba kesho ataleta, tumesha yapo pale nani.
Yataanza kulazwa lini? Kulazwa na kuanza kazi.
Sisi naomba tuanze kulaza Jumatatu ijayo kwa sababu tunaanza kuyasomba kwanza afu ndo tunayalaza.
Leo lini? Jumatano. Usiku wa deni? Usiku wa deni? Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Au chelewa. Sawa bwana. Jumatatu tunaanza kufunga, si ndio umesema?
Ndio mheshimiwa.
Maji kabla tarehe 30 umesema anza, wananchi wanafanya nini?
Yatakuwa ameanza kutoka.
CCM oye.